Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad. Kuna changamoto moja ambayo inatukabili Sheikh Nchia, mbali ya mali yani kutoa sadaka au kutoa, ya pili ni kujitolea wakati. Wanatamto wengi tumekuwa ni wazito wa kujitolea wakati. Tulikuwa na shekhe hapa anaitwa Ali Sufi, ni imamu katika maimamu wa Qatar. Amehifadhi au amesomea viraa vyote. Tulikuwa naye msikiti wa Mtoro wiki iliyopita. Sasa alienda kusoma Misri. Sasa baada ya kumaliza kozi amerudi Qatar. Kabla kuna Qatar akaenda nyumbani kwao kwa baba yake Somali. Sasa baba anamuuliza mtoto, baada ya yote hayo, hebu niambie programu yako ya kuhifadhi Qur'an itakuwaje? Ya kusoma Qur'an kwa msafu mzima inakuwaje? Sheikh Ali Sufi akasema, nimejipangia kwamba kila wiki nitakuwa nasoma msafu mmoja kuanzia alhamdu mpaka kul a'udhu binnas. Sasa Sheikh Ali alitaraji kwamba baba yake atampongeza kwamba wewe kijana wangu mashallah. Basi baba alibadilika kwa kughadhibika na kukasirika, wewe yani wiki nzima haiwezekani, itakuwaje siku nyingine itakuwa baadhi ya juzuu na sura utakuwa huzisomi, utamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Basi baba akampangia mtoto wake yule kwamba kila siku tatu asome masafu moja. Sasa Sheikh Ali Sufi akatuhusia kwamba wale waliohifadhi Qur'an ukimwondoa yeye, basi kwa wiki wasome msahafu mmoja, na wale ambao Sheikh Ponda, wale ambao hawajahifadhi Qur'an basi kwa mwezi wasome msahafu mmoja. Kwani katika masaa 24 kwa siku mtu ajitolee saa moja amkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyasoma maneno yake. Mwenyezi Mungu, Mtume sallam analia asema, nisaidieni, watu wangu wameifanya Qur'an, wameihama nini? Inna qaumi ittakhadhu Qur'ana mahjura. Mtume sallam atalia siku ya Kiyama, watu wake wameihama. Sasa je, wewe Dr. Isa, Dr. Isa, je, umejitolea kwa siku kumpa Mwenyezi Mungu saa moja? Kilio changu ni vipi? Katibu hapa alisema katika itikafu ni asilimia 60 na ngapi? 67. Naomba unisame nani katibu Sharifu, rafiki yangu kipenzi. Mimi kwa utafiti wangu naweza nikasema sio 67, ni chini ya 67. Sheikh Kundecha ni zaidi ya 67. Kwa nini? Kama ni kipimo cha kuhudhuria, wana TAMPRO hamhudhurii. Mimi wiki nzima ile huitumia kwa kuhamasisha wana TAMPRO 350, naenda kwenye TAMPRO active na wale TAMPRO jamii, mtu mmoja badala ya mmoja, lakini wale wanahudhuria watu 80 wengi si wana TAMPRO. Yale matangazo mashallah yanasambaa sehemu mbalimbali mpaka nje ya Dar es Salaam yanafika yale matangazo nani kasharifu ambayo tunatoa. Kwa hivyo ni wana TAMPRO masaa matatu au mwezi mmoja tunashindwa kuhudhuria kwenye itikafu. Na kuna tofauti nani Kamilagwa, wale wana itikafu ukiwa wameshahamasika na imewaathiri itikafu, hata ukiwaambia nataka kitu kadhaa wanafanya kabisa kabisa. Na ni muombe amiri wa TAMPRO pia sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu wake, Akisema tu kisima panahitajika kisima, inakuwaje? Kinanunuliwa mida ile ile, si ndio? Sasa wana TAMPRO, je, wapo watu wa sampuli hiyo bwana Mena? Bwana Amiri lazima awe na watu wake watu 10 20, akitamka tu kitu kifanya nini?
Watu ambao wataweza kujitolea. Kwanza niwaombe wana Tampro, tumekuwa ni wavivu wa kujitolea kwa wakati, kama kusoma Qur'ani na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa masaa 8 10. Niwaombe mujitolee. Niwape siri moja. Katika ile itikafu ile kunakuwa na vikorombwezo mahanjumati. Sawa? Kunakuwa na kuku wa kukaanga, kunakuwa na sambusa, katlesi, Jumaisa, si ndio? Na chai ya maziwa. Asli aneniunga mkono ni mwanamama kama mtakubali, asilimia 99, akiongozwa na Faidhat. Yuko wapi? Kametoka eh? Faidhat na shoga yake mmoja simtaji hapa, sawa eh? Lakini Amiri anamjua, ndiye analeta kuku na sambusa, katlesi. Sasa Tampro eh? Kwa hivyo niwaombe wana Tampro awepo dada, muwepo kama mfano huyu dada wa kumuunga mkono nani? Amiri. Amiri amenipa kazi nipate milioni 3 kwa ajili ya huu mkutano. Sharifu. Kazi kubwa, nimepata 600,000 kama sikosei. Lakini sikuomba wana Tampro wote. Nimeomba tu wale baadhi ya wana Tampro, lakini mbona unaniangalia nani Mwamtuya? Nani mmoja wapo nini? Kwa hivyo niwaombe kwanza mjitolee kwenye itikafu. Moja faida itikafu tunajuana. Sawa? Mbili, ameshasema Sheikh Kundecha. Sawa, na nani Bwana Jai pale. Eh? Lolote utakaloamrishwa basi ni rahisi kufanya nini? Kulitekeleza. Kwa hivyo nimeombe Dr. Pazi, Bwana Mwenyimanga, Masini ya wale mtuunge kwenye itikafu na makongomano. Makongomano wengi wanahudhuria makongomano yale pia si wana Tampro. Nimekosea katibu? Kwa hivyo niwaombe mujitolee kwa kila siku musome Qur'ani juzuu moja, yakitokezea makongomano na itikafu tuhudhurie. Nimalizie, yuko wapi ile mtu wa Morogoro yuko wapi? Ameshatoka? Matai mnatuangusha. Watu wa Morogoro hawapo, lakini mpaka leo hamna tai Morogoro. Wameshindwa na watu wa Mtwara. Pongezeni sana watu wa Mtwara. Naomba niishie hapa. Kama nimewakosea, nimewapiga madongo, naomba mnisamehe. Shukran. Assalamu alaikum.
Unaangalia Al Kheri Online TV.